Alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi ndugu brother wapenzi watazamaji, ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuingilia hapa bila basi moja kwa moja hadi ukipenda zaidi upande wa United States of America, pahali na ambapo tunakuja kupata manzi kwa jina Sadako. Sadako mwenyewe ndiye huyu na amekamatwa hapa bila basi na wanapolisi wa uhamiaji. Sikiza, amekamatwa na wanapolisi wa uhamiaji, kisa na maana passport yake
So, Ms.
imeweza kuwekwa hapa bila basi
I'm just going to cut to it. Your passport was flagged DWC.
ya imeweka hapa bila basi DWC. Ina maana gani? Hii passport imekuwa hapa bila basi haijatumika kwa miaka kadha wa kadha, na hiyo ni makosa kubwa tena zaidi hapa bila basi kulingana na serikali ya United States of America, na zaidi sheria za uhamiaji za United States of America, ni vibaya tena zaidi kuweza kutumia passport na ambayo hapa bishi haijakuwa ikitumika kwa miaka kadha wa kadha.
Where government's...
Lakini mtazamaji, utatazama hapa bila basi vizuri tena zaidi hapa bila basi huyu mwanamke kwa jina Sadako. Mwanzo Sadako ni masenari shasha.
Do you speak?
Huyu mtazamaji ni mamuruki Sadako shasha. Na uamini Sadako ni kemoda, alichukua ile passport mtazamaji akairarua. Nakumbuka passport inakuwa hapa bila basi na makaratasi ya kawaida. Unaona? Passport inakuwa na makaratasi ya kawaida. Aliweza kurarua hapa bila basi karatasi mbili stara kama hiyo. Huko polisi wanamuuliza, "What the hell are you doing?" Lakini mtazamaji, huyu Sadako ni waya ya umeme kutumia zile makaratasi. Cheki venye na ambavyo alifanyia wana polisi chesha. Tazama uone venye na ambavyo aliweza kufanyia wana polisi. Makosa. Akaanza kuwamaliza. Akaanza kuwamaliza hapa bila basi na makaratasi. Cheki. Katwa mkono. Na imagine mtazamaji hapa bila basi ni karatasi. Sadako ni masenari wa kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Kisha akatengeneza kisu na karatasi. Hayai. Maskini wa Mungu polisi. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Introduction hapa bila basi mwanzo mwanzo wa sinema kwenye picha Warigami. Warigami ndilo title la horror sinema. Warigami ndilo title kamili la horror sinema Warigami. Na kisha tume sasa mtazamaji hapa bila shaka basi Arrows News upande wa United States of America tunakuja kupata hapa bila shaka basi jamaa kwa jina Vincent wakiwa na rafiki yake na ambaye anakuwa ni Mniga. Mtazamaji ukiwaona hapa utadhania huku ni kwao, lakini ajabu ni kwamba ni kweti hawa ni wezi na huku ni kwa mtu amekuja kuiba. Na unaona wanakaa kitako vizuri, ungedhania tu wako kwao. Na ajabu mtazamaji, ara zenyewe hizi manze, hapa ni nyumbani kwa mtu na wamekuja kutekeleza hapa barishka basi wizi ara zenyewe hizi. Punde si punde mwenye nyumba alikuingilia, akaamua kuita polisi kebera, wakaamua kuepa. Walolo yaye waliweza hapa barishka basi kuhepa stara kama hiyo kijana wetu Vincent wakiwa na yule mniga, na kuna mkufu hapa barishka basi na ambao Vincent huwaga anavalia, kwa hivyo aliweza kudai hapa barishka basi mniga aweze kubeba. Hata hivyo mniga aliweza hapa barishka basi kumpatia yule mkufu, na kisha hatimaye hapa barishka basi ni mbio mbio shasha waweze kuhepa. Hata hivyo wameweza kuiba hapa barishka basi wameweza kuiba ATM ya yule mama. Mwanzo mtazamaji wenyewe wanakuwaga wakora. Sasa walikuja wakahaka hapa barishka basi ile ATM, kisha timu wakaamua kutoa do zenye ziko upande wa ndani mwanzo wako maunenge baya bovu. Lakini jamaa wetu kufika hapa alikuja akapata hapa kuna mtu mwingine na ambaye ako na shida kualiko. Ui. Washuka mwekuneki. Ui, washuka mwekuneki ya kwa hizi. Na enyewe jamaa wetu alitazama na akampatia ile ATM na akamwambia PIN ni 1992. Sasa mniga alimuuliza Vavara, unataka tukule nini Vavara bwana? Unajua hatuna kakitu, alafu hapa basi unasema oh, unapatia na kitu na ambapo basi ingeweza kutupatia chapa. Hata hivyo wakaamua kuchomoka. Na kuna mtazamaji hapa basi gaidi fulani kwa jina Dhanda. Dhanda mwenyewe ndiye huyu. Dhanda na yeye anakuwa hapa basi ni mtu sabri wazimu. Mwanzo Dhanda ni mtu na ambaye kuna kikosi chake cha kimagaidi. Na wasee wetu wako na deni yake Dhanda. Unaona? Wako na deni yake Dhanda. Na kwa hivyo Dhanda aliwafahamisha sasa hapa barishka basi lazima mtaweza kufanya kibarua ili deni na ambayo hapa barishka basi mko nayo yangu iweze kujitoa. Alright, kisha tume basi wakaweza kuchomoka. Lakini pundi si pundi, jamaa wetu akitamburuka tamburuka hapa barishka basi star kama hiyo alijikata na karatasi. Sikiza. Alijikata na karatasi, cheki. Aida, akajikata na karatasi kisha punde si punde akaanza kusikia hapa barishka basi masauti zisizo za kawaida. Ebu cheki manino.
Walala yaye. Alisikia masauti hapa bila shaka basi yasiyo ya kawaida. Kijana wetu hapa bila shaka basi Vincent akaamua kukanyanga nje. Cheki.
Hey, now what is it?
Akaamua hapa bila shaka basi kukanyanga nje stara kama hiyo shasha. Walala yaye. Washalala. Na ndipo aliweza kuona hapa bila shaka basi Aros Nyewizi kuna maskan kama hii, na upande wa ndani kuna sauti mtazamaji na ambayo inatoka, sauti isiyo ya kawaida. Lakini punde si punde kulichomoka kamzai, na ajabu ni kwa yule mzai alitoka na hakufunga mlango. Hayai, alichomoka mtazamaji na hakufunga mlango basi yule mzai. Na unasikia kina jamaa wetu Vincent wakiwa na mniga wenyewe wanakuwa hapa bila shaka basi wakora. Sasa jamaa wetu alichomoka bio bio akaamua kwenda kuiba. Hai fuana fuana wewe fuko na ujinga fuana. Akaambiwa vavare, unaona huyu mtu hajafunga mlango, hata kama wewe ni mwizi unafaa kufikiria mbona huyu mtu hajafunga mlango. Lakini jamaa wetu akamwambia come on, tunahitaji kitu ya kusosi. Sasa wakavunja dirisha licha na kuwa hapa bila shaka basi mlango haukuwa umevunjwa, yani haukuwa umefungwa. Na ndio maana mtazamaji unasikia kama mwizi anakuwaga na madharau sana. Yaani aona hujafunga mlango na badala apite kwa huo mlango yeye anavunja dirisha aingie. Oh yeah, kweli wezi wanakuwa na ni watu na ambao wanafaa kumwagiliwa mafuta ya taa alafu wasementiwe pahali wakae kama ukuta. Juu ni watu kubafu. Lakini mtazamaji, kuingia kwa lile maskan, venye unaingiaga kwa nyumba ya mtu, kitu ya kwanza kuona inakuwaga TV. Ai? Walistaajabu ya Musa, manake hapa bila shaka basi upande wa ndani hakuna kitu yoyote na ambacho hapa bila shaka basi ni electronic. Sikiza, hakuna kitu chochote na ambacho hapa bila shaka basi ni electronic. Na ardhi nyoizi kuna tu vitu fulani tumetengeneza tengeneza ustara kama hiyo. Ule ni duishi leo. Hata kama sisi ni wezi, hizi ni nini tumekuja kuiba? Kuna tumakaratasi mtazamaji tumeweza hapa bila shaka basi kufunganishwa stara kama hiyo. Tumakaratasi na ambacho tumeweza kutengenezwa hapa bila shaka basi design ya kabuta. Na ndipo waliweza kutazama hapa bila shaka basi upande wa ndani wakaona kuna gym, na ajabu ni kuwa mwenye alikuwa anafanya mazoezi ndio huyu manze kwa jina la Wendy Ohata.
I would ask you.
Wendy Ohata mwenyewe ndiye huyu, ni moja kati hapa bila shaka basi ya mastari kwenye horror cinema.
Say,
Sasa manze alikuja akawafahamisha makosa ya kwanza kupatikana kwetu kwa nyumba, hayo ni makosa kubwa sana. Lakini jamaa wetu akamwambia sisi ni majambaz, sisi ni wakora hatari sana. Kama unasikiaga Wanogo, Wanogo kwanza alikuwa brother yangu manze, kama huyo sitaki kujua.
two if you fight me.
Juu mmekuja kwa nyumba yangu lazima mpigane na mimi.
If you win, you can have anything in the house.
Yeah, mkiwin nitawakubali muibe kila kitu yenye na ambao mnataka. Lakini jamaa wetu akamwambia come on, sisi ni wezi.
Club. We're robbing you, okay? And we're dangerous criminals like...
Yeah, sisi ni watu hatari sana. In fact, koko, kama ushawahi sikia mtu kama Wanugu, Wanugu wali brother yako. Manze akamwambia mimi sitaki kujua. Mmekuja kwa maskani yetu, kwa hivyo lazima mpigane na mimi. Inenugu. Yaani hautuogopi ati sisi ni wanaume. Manze akamwambia hakuna kuwaogopa, nyinyi ni wezi. Na once umekuja kwa maskani yangu, lazima nikuunde. Haya haya, akaanza kumtengeneza jamaa wetu kijaro jaro. Haya, ukagoza yani una inda wewe, inda. Wakala tena na tena. Maskini wa Mungu jamaa wetu hapa bila shaka basi Vincent. Aterere, kwani tulikuja kuiba kwa nani? Kwani tumekuja kuiba kwa nani? Wala la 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 la. Wendy Ohata ni hatari kubwa. Huyu manze kwa jina la Wendy Ohata. Wendy Ohata. Aisha. Haifana natadiko kama mtoto. Jamaa wetu akaamua kujitahidi. Lakini unajitahidi upigane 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 na nani? Wendy Ohata. Ai, ni wazimu. Hebu imagine mtazamaji uko umeenda kwa mtu kuiba, akwambie kama hapa bila shaka unataka kutoka hapa lazima mpigane. Ai, wakati waliona hapa bila shaka amechukua silaha, wakaamua kuepa. Wakaamua hapa bila shaka basi kuepa kwanza, mniga anachomoka hapa bila shaka basi bio bio. Maza kawaambia come on, mpigane.
Please on her?
Ai fuana, fuwewe fwenyewe futio mtu fwenye funajua vita. Lakini punde si punde jamaa wetu waliweza kuona hapa bila shaka basi yaro hizi kuna bahasha. Kwa design nyingine mtazamaji, namba hapa bila shaka basi ni very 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 monocated. Akachukua bahasha akairusha akakata mti. Haya hai, sikiza. Alichukua bahasha akairusha, kuirusha ikakata fighting stick. Na zote wakakasirika, akachukua hapa bila shaka basi ile ile bahasha, huko namuuliza who the hell, how did you do that? Manze akarusha ile bahasha ikakata kioo, akasema namna gani? I did it. I did it. I did it. Oh, wait, goja.
Unatuambia tugoje kitu gani? Na mtazamaji, unaona hapa barishika basi hawa watu wanapigana na makaratasi. Hayae, hii ni mambo ya uchawi. Haya ni mambo mtazamaji na ambao hapa barishika basi yanafaa kuandikwa kwa Guinness Book of Record. Juu unawezaje ukatumia karatasi kama silaha? Hii ni mambo na ambayo haieleweki vizuri. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa barishika basi uliweza kutumia ile teknika, wakati waliweza kupigana hapa barishika basi na makaratasi, yule manze mamuruki kwa jina la Sadako akaona hapa barishika basi pahali na ambapo alipo. Sikiza, akaona pahali na ambapo alipo. Mwanzo kuna karatasi kalianza kudunda dunda stara kama hiyo. Sasa hii ni ishara ya kumuonyesha Sadako pahali na ambapo akina manzi wetu alipo. Wakati Sadako aliona hivyo akasema namna gani? I finally got you, old bastard.
やっと見つけたよ、このクソじじい。
Makosa. Sadako. Sadako mtazamaji ni wazimu. Sadako, ai, Sadako nakwambia hapa barishika basi ni wazimu. Na kwa hivyo aliweza hapa barishika basi kudai, yani Sadako alidai ameweza kujua pahali na ambapo mzee fulani alipo. Haya, hatujui ni mzee wa aina gani, lakini tutakuja kujua hapa barishika basi ni nani huyo na ambaye Sadako anadai amejua pahali na ambapo alipo. Lakini wakati huo huo aliweza kuchomoka sasa hapa barishika basi jamaa wetu Vincent wakiwa basi na Mniga. Huko Mniga wanamuuliza what the hell happened? Wewe, na unaona mabarabara za huko mtazamaji zinakaa kama chips ya viazi. Sasa hawa ni bio bio, wachukua vitu zao na kisha time hapa barishika basi wahepe. Mwanzo wameweza kuvamia kwa mzee fulani. Yaani wamekuwa wakisababisha ukora huku mtaani na wanajulikana. Lakini kufika kwa maskani yao wakapatana hapa barishika basi na yule gaidi kwa jina la Dhanda. Wakapatana na Dhanda. Wololo yaye. Walipata Dhanda kwa ardhi hizi.
Mr. Valentine, hey, we were just coming to see you. So I'm
Mr. Barananta na Dhanda aliweza kufahamishwa hapa barishika basi, aliweza kuwafahamisha akina wasee wetu.
Pardon.
Nyinyi ni wezi wajinga sana. Mnaenda kuiba pahali kuna ma CCTV na hamuwezi hata mkabeba hiyo tape.
Agreement.
Kweli nyinyi ni wezi wa ujinga.
On
Kama huo ndio wizi na ambao mnafanya, mnahitaji maombi. Mnaenda kuiba pahali na hata hapa barishika basi hamuwezi mkabeba hapa barishika basi zile tape za CCTV. Namna gani nyinyi?
What?
Lakini mtazamaji, nimekufahamisha hapa barishika basi akina jamaa wetu Vincent wako na deni yake huyu Dhanda. Unaona? Wako na deni yake Dhanda. Na sasa jamaa wetu ndipo alicheki akaona, oh, si nimeona anatumia karatasi na koga mtu anakatwa hii. Bas, wacha sasa niuonyeshe venye nitawafanyia.
Copies.
Wewe Dhanda una shida hapo kituitisha deni yako kitu gani? Hatutalipa. Haya, hata hutalipa? Ndio, hatutalipa. Na ukicheza na mimi nitakuua. Akakuja kuja kagazeti star kama hiyo, akaamua kuwaua. Si nimerusha bahasha ikakata mti. Bas. Akarusha. Lakini ajabu ni kwa ilikuja ikaanguka karibu hapa basi kabisa na Dhanda. Dhanda akadai namna gani?
You guys are funny, I give you that.
You guys are funny. Kama unanirushia gazeti hapa basi kabisa nigoge, then you guys you are funny. Lakini mtazamaji, tuliona hapa basi kabisa vizuri tena zaidi. Jamaa wetu kuna pahali na ambapo aliweza kutumia hapa basi kabisa bahasha. Na ile bahasha ikatumika kama uswadi. Unaona? Ikatumika hapa basi kabisa kama uswadi. Kumbe naye Dhanda huwaga anaua mtu hapa basi kabisa live kwa FB. Sikiza, huwaga ana stream live akiangamiza hapa basi kabisa mtu. Mwanzo nimekufahamisha Dhanda, Dhanda mwenyewe ni mwana polisi, yani ni gaidi huyu.
Whole house.
Huyu gaidi anakuwaga hapa basi, yani anakuwaga ni jambazi moja hatari kubwa tena zaidi huku mtaani. Sasa jamaa alifahamishwa kama kuna kitu na ambao mtafanya ni kulipa kadeni. Thine no nginya mũrĩrĩha.
I wouldn't waste any of my people on it. We'll do it.
Okay, akadai hapa basi kabisa ni sawa sawa. Kulipa deni yako haina wasiwasi, tutalipa hapa basi kabisa deni yako. Na Dhanda akawafahamisha kuna pahali na ambapo kunafanywa hapa basi kabisa deal za betting. Nataka mwende muibe hizo pesa, munilipe deni. Failure to that, mjue itakuwa hapa basi kabisa ni noma zaidi.
We'll survive.
Hai fwana, mimi sasa funa shidweko funaembe funaenda kwa fukuibe kwa futeni wapi? Kumbe mtazamaji, wakati huo huo ni wakati na ambapo hapa basi kabisa yule mzee kwa jina Hero Kanagawa anakuingilia, na Hiro Kanagawa ni babu yake manzi wetu hapa barishika basi Wendy Ohata.
No, and I was right. Stress and danger are...
Sasa manzi wetu alikuja kumfahamisha hapa barishika basi Hiro Kanagawa, I did it. Mzee akamuuliza, what did you do?
Two burglars broke in, and I finally...
Akamwambia kulikuja wezi wawili, tukaanza kupigana na makaratasi.
What are you talking about?
Just watch.
Akamwambia just watch. Lakini mtazamaji, kurusha karatasi tena this time haikufanya kazi. Unaona? Ai,
I don't understand. It was working. I was doing...
ilikuwa inafanya kazi. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi mzee aliweza kusikia hivyo.
With paper.
Yes.
How long ago?
How long ago?
Half an hour?
Half an hour.
To leave right now.
Mzee akamwambia itabidi tuchomoke. Lakini kabla hawajachomoka, Sadako akawa amefika.
What's wrong?
Kumbe mtazamaji, Sadako anafanya na kikosi fulani cha kimabandit na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Na wana Akuma wameishi kumtafuta huyu mzee. Mwanzo kuna script fulani na ambayo hapa barishika basi ameishi kuficha, na hichi kikosi cha kimagaidi kinataka hapa barishika basi ile script. Sasa Sadako alikuingilia. Mtazamaji, Sadako alikuingilia hapa barishika basi stari kama hiyo, na kisha hatimaye akatengeneza hapa bishu uswadi na karatasi. Mwanzo mtazamaji, upande wa Japan kuna ukoo fulani na ambao hapa barishika basi, yani kuna technique fulani na ambayo ilikuwa inatumika hapa barishika basi na wana Kemijin. Unaona? Na ukoo fulani na ambao ulikuwa unajulikana kama vile wana Kemijin. Lakini wana Kemijin wakatawanyika baada hapa barishika basi ya kuwa na kutoelewana kwa ule ukoo wa kikosi cha wana Kemijin. Lakini sasa mtazamaji, this time round amekuingilia hapa barishika basi Sadako. Sadako anataka kitu fulani kutoka kwake hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Kuna kitu na ambao basi anataka kwake Hiro Kanagawa zaidi kuna scroll na ambao anataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Wololo yaye. Na kwa hivyo iliweza kufahamishwa, wewe uliweza kusaliti watu wako, uliweza kusaliti hapa barishika basi watu wako. Na mtazamaji umeona hapa barishika basi Mudhe ameweza kutengeneza star kidogo. Imagine anatumia pesa kutengeneza star ya kininja. Naye Maza anatumia kijikaratasi kutengeneza uswadi, na ni uswadi na ambao unaduga mtu anakufa. Ni uswadi na ambao unaweza ukakukata ukufe, si ati kitu. Ni uswadi na ambao ni original. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha kuna scroll na ambayo wanataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Unaona? Kunayo scroll na ambayo hapa bishi wanataka kutoka kwake hapa basi Hiro Kanagawa. Sasa Manzi alikuingilia hapa barishika basi Sadaka alikuingilia na akamuona, yani Sadako alikuingilia na kisha timu hapa barishika basi akamuona manzi wetu Wendy Ohata. Unaona? Alienda kumuona manzi wetu Wendy Ohata. Lakini hakuwaga na hoja na Wendy Ohata. Hakuwaga na hoja basi na manzi wetu Wendy Ohata. Hawa na wao
It was doing it before.
jamaa wanashindwa we Vavarai. Mbona saizi makaratasi haitumiki kama uswadi? Mniga akamwambia wacha uchawi. Lakini punde si punde ikaanza kutumika tena kama silaha. Kwa nini? Juu manzi wetu wako karibu. Because of me inatumika kisa na maana hapa bila shaka basi ni kwa ardhi nyewe hizi.
How did you find it?
Wewe unajua umetutandika vita sana tukiwa kwenu. Unajua ukitukaribia hapa tutakuoga vibaya sana. Manzi akawafahamisha, sikizeni, mimi naitwa hapa bila shaka basi wewe ndio hata.
Do you live here?
Na by the way, mnakaaga hapa? Si ndio sisi mnaishi hapa. He. Okay, sasa uniki urenda.
No, you can't.
Manzi akawaambia sikizeni,
I am stuck with you anyway.
tunaenda pahali popote na ambapo mnaenda mwanzo juu ya huu mkufu. Kumbe mtazamaji, huu mkufu unafaa kuvaliwa hapa bila shaka basi na watu wawili na ambao ni brother, yani ni matwins. Na jamaa wetu aliweza kupatia kwa hapa bila shaka basi huu mkufu tangu akiwa mtoto mdogo. Ikiwa na maana ni brathake manzi wetu Wendy Ohata. Sikiza, ni brathake manzi wetu Wendy Ohata.
Please pay attention this time and
Manzi akamwambia I'm your sister.
Need to do that.
I'm your sister.
I am your sister. Jamaa wetu akamwambia bado. Huwezi kuwa sister yangu na venye ulinitandika vita. 2 years earlier. Miaka miwili iliyoweza kupita. Sasa manzi wetu akaanza kuelezea kwamba na kwa miaka miwili iliyoweza kupita ndipo alianza kuchunguza hapa bila shaka basi story kuhusiana na watu wao. Mwanzo wakati walikuwa watu wadogo, wazazi wa kina manzi wetu Ohata na jamaa wetu Vincent wakati waliweza kuiaga dunia, manzi aliweza kuchukuliwa na familia ya matajiri.
Lakini hatimaye sasa baada ya Manze kuwa mtu mzima akaanza kufanya uchunguzi, kuchunguza hapa barishika basi watu wao, na ndipo aliweza kujua kwamba na kwati Hiro Kanagawa ni wa familia yao.
The hell are you?
Na kwa hivyo alikuja kwake hapa barishika basi Hiro Kanagawa
Fun kid with a lot of free time.
akamwambia, wewe ni babu yangu,
We're murdered and the police have barely investigated.
wewe ni babu yangu.
Look, not interested. Wrong house.
Lakini mzee akamwambia mimi sikujui.
You're in hiding from someone I know that.
Lakini Manze akamwambia najua kuna mtu na ambaye hapa barishika basi unajificha, kuna mtu na ambaye ameishi kukufuata na najua kila kitu, lakini unafaa kujua mimi ni mjukuu wako.
You shouldn't be here.
It took a while, but eventually he let me into his life.
Manze akaendelea kuelezea kwamba na kweti hapa bila basi yeye hakutoka hapo.
It was easier.
Akakaa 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 mpaka wakati na baba hapa basi Hiro Kanagawa alikubali kumleta manzi wetu aweze kuingia upande wa ndani.
We can change the density of paper with a touch. Light as a feather, hard.
Kisha akamwambia sasa mimi na wewe tumetoka kwa ukoo na ambao unajulikana kama vile Wanakemijin. Wanakemijin waliweza hapa bila basi kuchomoka upande wa Japan. Na mimi na wewe tuko na nguvu za kuweza kufanya makaratasi kuwa silaha. Ati wewe mnataka kusema ati sasa mtu kama ile makaratasi inafanyiwa kwa uchaguzi, ati wewe mnaweza makafanya ile form 16A makuwe silaha mwenyewe. Na sasa wewe mwenyewe mnataka kuambia mimi ati sasa mnaweza makatumia tissue, alafu tissue mwenyewe makuwe bazuka. Alafu tena sasa wewe mnataka kuambia mimi ati mnaweza makatumia serviette ile ya kushika mandazi. Ile serviette inashika mandazi unaweza ukaitumia mpaka ile serviette yenyewe ikuwe kurubushta. Mazi akamwambia sio hizo masilaha, hapana, ni masilaha za Kijapanese.
You have to help me save him.
Na juu ya hivyo ninahitaji usaidizi wenu, mnisaidie niweze kuokoa hapa basi Hiro Kanagawa.
Hey, honestly,
Sisi kama kuna kitu yenye mfanyi ni kuelewa. Juu sasa tukijaribu kuelewa tunapata sasa tunachanganyikiwa kabisa. Juu kiti ya kwanza wewe mwenyewe mnakuja hapa mnasema ati makaratasi mnaweza makaka silaha. Tena mnakuja hapa mnaambia rafiki yangu ati rafiki yangu ni masista mako. Alafu sasa tena nakuja tena unaanza kusema sijui ati yo form 16A mnaweza makatumika kama silaha. Mimi mnachanganyikiwa na makijaribu kutochanganyikiwa mnapata mmechanganyikiwa zaidi. Manze kamwambia wacha kushida ukisema wewe unachanganyikiwa ama huchanganyikiwi.
Kemijin.
Akamfahamisha wana Kemijin ili hapa barishika basi, yani sisi juu tuliweza kuzaliwa tukiwa matwin, ili kutumia makaratasi kuwa silaha unahitaji kuwa karibu na mimi. Ai? Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa hapa barishika basi na manzi wetu, kama unataka tukue tunatumia masilaha, yani hizi makaratasi kama masilaha, then itabidi basi tukue karibu na, yani ukuwe karibu na mimi.
No, I'm just saying that you, in addition to both being brother and sisters, I'm just saying that you.
Yeah, shut up.
41.
Sasa ikabidi waanze kupima hapa barishika basi uzito, yani ile a distance na ambao hapa bishi wanafaa kuwa ili masilaha yawe, yani makaratasi yaweze kutumika kama masilaha. Ndipo aliweza kupima
As well, how far is that?
About 50 feet.
50 feet.
Did say the ability mutates every generation. It seems this is ours.
Ubali wa 50 meter, yani 50 feet, hapo ndipo na ambapo hapa basi jamaa wetu yani wanafaa kuwa ili makaratasi yaweze kutumika kama silaha. Ni kwa nini mtazamaji, jamaa wetu lazima akuwe pahali na ambapo manzi alipo ili atumie karatasi kama silaha? Ni kisa na maana walizaliwa wakiwa matwins. Na kwa hivyo ili zile nguvu za wanakemijini ziweze kucomplete, yani kuwa complete, lazima wakuwe hapa barishika basi pamoja.
Then
Lakini manzi wetu unamfahamisha huyu mniga, he is my family. Tumekaa na yeye kwa zaidi ya miaka 10. He is the only family that I know.
expression.
Na mimi kuja kuniambia tu wewe ni dadangu siwezi ni. Lakini ndipo jamaa wetu alikuja akamuita mniga. Akamfahamisha mniga, fanya hivi juu huyu manze akiwa karibu na mimi at least tunaweza tukatumia makaratasi kama silaha. At least tunaweza tukatumia huu ujuzi tuweze kulipa deni yenye na ambayo tuko nayo yake Dhanda. Yes.
Let's go out.
So nataka uingie upande wa ndani, uambie manze unataka kumpeleka out, akupatie namba ya simu.
Go out. Go get coffee or whatever. Those friends. Why? Just trust me.
Akaambiwa Fafarai, lazima ujaribu kumuingiza manze box.
To be there.
Jaribu kuingiza manze box, umwambie unataka kumpeleka kahawa, umwambie unataka kumpeleka hapa basi basi kama ua. Sasa wewe unasema kitu gani?
Mimi mwenyewe ni mtu mwenye hamakunywi kahawa, manake mimi wanaelewa kahawa ni kitu hatari.
And we decided
Sasa jamaa wetu alikuingilia akamwambia, tumekubali kukusaidia uokoe babu yako mwenye unasema ni babu yangu. Lakini Muniga kuna kitu alikuwa anataka kukuambia.
And Mark here has something that he
Ya Muniga kuna kitu na ambayo alikuwa anataka kusema. We, ni nini ongea bana? Bonga wacha.
gets.
Mimi malikuwa mnauliza wewe kama mnaweza makakubali kwenda kukunywa kahawa.
Sorry.
Kwanza ile kahawa inaitwa kahawa tungu. Kahawa tungu mwenyewe ni kahawa yenye imewekwa pilipili. Alafu sasa ndani ya hiyo pilipili kunaongezwa kitu inaitwa tear gas. Alafu sasa kutoka kwa hiyo tear gas kunaongezwa kitu inaitwa mrenda. Mrenda ajikiatia. Hii sasa hiyo mrenda mwenyewe wanaongeza hapa. Alright. Hebu sasa mtazamaji tuchomoke hapa barashika basi upande wake manzi wetu Wendy hata tukuingilia sasa hapa barashika basi kwa territory za wana Okuma. Kikosi cha wana Okuma baada ya kumkamata hapa barashika basi Hiro Kanagawa walianza kumhoji huku wakimuuliza where is the scroll? Iko wapi hapa barashika basi ile scroll? Mdozi wa kikosi hapa barashika basi cha wana Okuma. Wa kikosi cha wana Okuma hichi akoara zenyewe hizi.
お前の父親がしたようにか。
Na kwa hivyo uweze kuhojiwa vizuri tena zaidi na akafahamishwa sasa itabidi uweze kutupatia hapa barashika basi the scroll.
あの人。
Lakini jamaa wetu akamfahamisha mdozi wa kikosi cha wanaokuma, najua unamtumia Sadako.
弱みはないのか。
Unamtumia Sadako. Lakini Mothe akaambiwa wacha hadithi mob. Sisi chenye na ambacho tunataka hapa barishika basi utupatie the scroll. Na ndipo Sadako alidai ati kwa maskani yake hapa barishika basi huyu Hiro Kanagawa kulikuwaga na manzi. Akatumwa na mdozi wake na akafahamishwa aende ateke nyara huyo manzi na amulete. Kwa nini? Juu wanaona hata wakimtesa hapa barishika basi Hiro Kanagawa hata kubali kusema pahali na ambapo ameficha ile scroll. Lakini kama kuna mtu na ambaye wanaishi na Hiro Kanagawa, huyo mtu ndiye na ambaye atateswa ili Hiro Kanagawa aweze kubonga. Alright. Sasa wakati huo huo, naye jamaa wetu alikuja akapima hapa barishika basi na akaona pahali na ambapo anafaa kukaa na manzi. Kwa nini ameitwa ati akuje kuletwa kofi? Ni kisa na maana mtazamaji, ndani ya hii hapa barishika basi restaurant, upande wa ndani kunacheza kwa hapa barishika basi michezo ya poka. Na jamaa wetu akoara zenye anataka hapa barishika basi kuiba chapaa na ambazo waga zinachezewa hapa bishi kwa zile michezo za poka. Kumbuka wanahitaji pesa ili kuweza kumlipa hapa barishika basi Dhanda.
Come on, just chew with your mouth closed and it'll all be
Na kumbuka ili hapa bishi jamaa wetu aweze kutumia makaratasi kama silaha, lazima manzi wetu akuwe karibu na yeye. Lazima akuwe hapa barishika basi upande, yani urefu ama ubali wa 50 meters. 50 meters ili hapa barishika basi makaratasi yafanye kazi.
card.
Sasa kwenda kuingia ati amekuja kucheza kadi, akafahamishwa hapa hakuna kubeba kadi, na alikuwa anataka kutumia hizo kadi mtazamaji kama masilaha. Mwanzo hapa poka inachezagwa digitally. Unaona? Huku poka huaga inachezwa digitally. Na kikosi na ambacho kinachezaga hapa barishika basi poka hizi mtazamaji ni kikosi kingine kidedri tena zaidi. Cheki. Ni kikosi kingine na ambacho hapa barishika basi ni kidedri tena zaidi. Alafu chapaa ndizo hizo shisha. Wa! Chapaa zenyewe ziko ara zenyewe hizo huku sura we Morira ako ara zenyewe hizi.
It's what you.
Morira wakiwa na akina Ng'ang'aduma wako ara zenyewe hizi. Morira, Ng'ang'aduma na Musebitaili wote wako ara zenyewe hizi.
Warehouse.
Oh, yeah.
Sasa manze kuja kahawa, alikuja akawekwa karibu na kitchen. Unaona? Kwa nini amewekwa karibu na kitchen? Ili jamaa wetu akiwa upande wa ndani aweze kutumia karatasi kama nini? Aweze kutumia karatasi hapa basi kama silaha.
Do you think I can take a quick bathroom break first?
2 minutes.
Haya. Jamaa wetu kama kwenda msalani kutafuta hapa basi kitu kama vile tissue mwanzo. Hiyo tu ndio namba basi anaweza akaitumia kama yani karatasi yote namba basi kwa ardhi hizi.
Where's Vincent?
Yep.
Akauliza, "Hey, Vincent ako wapi?" Sasa mimi nataka kusema Vincent mwenyewe ameenda kukunia. Na sasa kama hii mtu ameenda kukunia, lazima magoja hii mtu amalize kukunia. Nake hamwezi makaita mtu wakati mnakunia.
Juu kita mtu wakati mwanakunia hiyo mtu mwanaweza makastaki wewe na kuingilia kukunia yake. Sasa alright. Naye jamaa wetu alikuingilia sasa kuchomoka msarani mtazamaji, akakanyaga tishu akajifanya ati ni kukwama imekwama. Akina Mzee Bitali wakaanza kumuuliza, "Hey, mwanaume, yaani unatoka msarani alafu unakuja hapa bado kama zina tishu." Nyinyi chekeni, lakini hamujawahi ona maajabu na ambayo itafanyika hali zenye hizi. Mwanzo ile tishu mtazamaji ilianza kufanywa silaha. Mzee Bitaeli wamecheka wakiwa na akina Mulira. Mzee Bitaeli, Mulira wakiwa hapa bado basi na Ng'ang'anduba wamecheka kucheka. Lakini punde si punde jamaa wetu alianza, haya kale murogi. Uko anamuuliza who the hell, ni nani amekutuma? Lakini jamaa wetu anatumia hapa bado basi ile silaha.
I think they're expanding.
Manze kauliza, mbona unasikia dish, dish, dish? Kabua huku kuna kuwaga na movie.
Over there.
Na mbona tumekaa karibu na kitchen? Sasa manze akachomoka mtazamaji, akachomoka pahali na ambapo alikuwa amekaa. Na sasa alipita. Sasa kupita ile silaha ikaisha. Nguvu za kutumia yani nguvu za kemijina zikaisha. Sasa mtazamaji, jamaa wetu alionwa wo. Huko naulizwa na akina Mulira. Mulira anamuuliza hapa basi ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri?
But there's a mouse over there.
So?
Sasa Mniga alimchukua maze kama pia kuja tena ikarudi. Basha toka. Wewe. Asante. We. Maze namwambia wewe ni nini unaleta karibu na kitchen? Lakini punde si punde ndipo maze wetu uliweza kuona hapa basi basi ardhi ni hizi.
Where is he?
Vincent ako wapi? Vincent mwenyewe ako upande wa ndani. Na Vincent amekuja hapa kupora watu. Sasa maze muuliza, mnawezaje mkanitumia hapa bila basi star kama hiyo kupora watu? Akaambiwa lazima umsaidie Vincent. Mwanzo usipomsaidia atakufa na wewe unamhitaji Vincent. Ikabidi manzi wetu Wendy O'Hara akuje kumsaidia hapa bila basi jamaa wetu Vincent. Ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri? Punde si punde manzi wetu aliweza kuchomoka na kisha timu hapa bila basi akaanza akina Muniu, ama ukipenda hapa bila basi akina Mulira. Basha kamata osa Musebi Taili Ng'ang'aduma wala la la la. Kwanza Ng'ang'aduma mwenyewe ndiye huyo. Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma katwa Kaimoi, wacha kuitana. Maza kabwa pia wewe usijaribu kuua mtu. Nisijaribu kuua mtu na unaona hapa basi basi. Lakini wakati uliweza kutumia hapa basi basi nguvu za Kemejina, Sadako akajua pahali na ambapo alipo. Sasa jamaa akachukua zile chapana kisha timu basi wakaamua kuhepa. Kwenda kuhepa, maskini wa Mungu Mniga akatekwa nyara na akina Mulira. Kutekwa nyara na akina Mulira, manza ikabidi achukue zile pesa mtazamaji, akaanza kuzitumia kama silaha. Na sasa ikikuwa silaha inaharibika. Unaona? Ikiwa silaha inaharibika. Oi, pesa zote zikawa wembe. Pesa zote mtazamaji zikawa wembe. Sasa jamaa wetu waliumwa. Ah, kaini urue. Mazena venye tumeplani venye na ambavyo tutaweza kuiba hizo chapa tena zimekuwa wembe. Guy, hebu imagine mtazamaji nguvu zenye zinafanya karatasi ikue wembe. Elewa mimi nguvu kama hizo naweza nikataka sana. Hey! Ati niko na nguvu zinafanya karatasi ikuwe silaha hii. He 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 he. Watu wa kwetu huku Thogonoi, mnaweza simamia upande wa Karema Mutiune. Mutasimamia Karema Mutiune. Mimi nikuwa na nguvu zinafanya karatasi ikuwe pesa, yani ikuwe hapa basi silaha. He, watu wote wa huku kwetu Thogonoi mutasimamia Karema Mutiune. Ololo ya ye. Ala. Na ndipo hapa basi aliweza jamaa wetu alifahamishwa sasa ni kubaya. Mwanzo ndiye huyu sasa naye Thanda. Thanda mwenyewe ndiye huyu, na kwanza sasa Thanda ametokwa na wazimu. This time round kwanza amekuja kuangamiza. Akawafahamisha mlikataa kulipa deni yetu, na huyu ni nani?
Look, we just had...
Wakadai huyu ni best yetu. Lakini tulijaribu kuiba hizo pesa. Thanda akawaambia sasa mjue mmefanya makosa kubwa juu nimekuja kuwaua. Na kama kawaida yangu mimi nauaga watu hapa basi live kwa FB. Nataka mashabiki zangu wajionee nikiua watu. Bwana machizo. Akatoa bunduki na kisha timu hapa basi akaamua kuwapiga marisasi. Bas, tunaanza na wewe. Weka hiyo kamera vizuri uone, uonyeshe watu hawa watu wakikufa. Lakini sasa mwenye kuna kamera alipigwa star akauawa na nani? Sadako. Kisha Dhanda na mwenzake. Dhanda alipigwa star ya kininja na Sadako akamalizwa. Uwe Sadako, mamuruki wa kikosi cha mabandit, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma Abana Machizo. Ni kikosi hatari kubwa tena zaidi mtazamaji, na ambacho kinajulikana kama vile Akuma.
You are coming with me.
Maza kabwa, you are coming with me. Jamaa wetu akamuuliza, who the hell are you? Wakaamua kuhepa. Lakini punde si punde, badala ya kuhepa waliamua kutumia hapa basi kabisa makaratasi. Wewe chukua hii. Basi twende shasha. Ayae, nitakukata.
Who are you?
Who the hell are you? Toka. Mimi sio mtu wa kushida hapa tukibonga mingi. Mniga sasa kama kuna kitu hataki hapa ni mchezo ya hawa wanawake. Wakati mmoja ameshaipigwa vita na hapa basi kabisa manzi wetu, wewe ndio hata. Wewe ndio hala. Kwa hivyo hawezi akataka mchezo wake Sadako. Na Sadako mtazamaji ni mdidri. Kumbe mniga alichomoka upande wa Rovash akaamua kumwangusha hapa basi kabisa machuma, lakini kidogo hivi maji akamwagikiwa na maji. Kumwagikiwa na maji, nguvu zake za kemijini zikaacha kufanya kazi. Kuacha kufanya kazi, alionyeshwa kanyoni wa ng'ethe. Alionyeshwa kanyoni wa ng'ethe, yani aligongwa vita proper. Alitandikwa vita vilivyo, na kisha timu wakamkamata na wakamfunga hukubishi, wakamfunganisha stara kama hiyo.
Then the snake goes through the hole.
What snake? Could you please hold her still?
Guys, that's definitely wrong. That's a line for double. This is supposed to be a Yosemite bow line. She's awake.
Hey. Nimesema unifungue goma. Haifa alafu mimi mwenyewe nataka kuona hii mtu anaanza kusema ati mafunguliwe. Na unaona hii mtu ni ile mwanamke anatandika watu. Mtu akamuuliza, we, si tufungue huyu mtu aende, unaona venye anapayuka.
You got lucky with water.
Lakini mwanzo wetu ulimuuliza Sadako ako wapi Hiro Kanagawa? Utatuambia pahali na ambapo Hiro Kanagawa alipo. Mwanzo hicho ndicho kitu na ambacho hapa yani huyo ndiye mtu na ambaye tunataka.
Long you holding grandfather?
Mnataka kujua pahali na ambapo Hiro Kanagawa alipo.
He's your grandfather.
Oh, kwa hivyo Hiro Kanagawa ni babu yako?
You were wearing this. What is it? Your Oji-san.
Akabol ulikuwa unavalia hii ni nini?
Bleeding everywhere, begging for mercy. You will tell me? We cut pieces of him off, one at a time.
Whoa. Let's just let her stew.
Guys, I think we should probably get rid of those bodies.
Na kama mtazamaji, kama kuna mtu na ambaye hapa basi basi yako na uoga, ni huyu jamaa wetu basi Mniga. Mniga ako na uoga. We na we ni hasira ni za kazi gani? Lakini mwanzo wetu kadi hatuwezi tukaporiana zenye hizi. Tukijua kwamba na kwa Hiro Kanagawa ametekwa nyara basi na hawa watu. Na leo sasa una plani kufanya nini? Maza kamfahamisha lazima tujue venye na ambavyo tutamuokoa babu yetu. Wacha kusema babu yetu, sema babu yako. Maza kama pia ujue wewe ni brother yako, kwa hivyo wacha kushida hapo ukisema ati babu yetu. Sasa ikabidi Maza wakae chini waanze kubonga na jamaa wetu. Sikiza. Na wakati wanabonga naye jamaa wetu, yani yule mniga upande wa Rovash, anang'ang'ana kuvuruta miili za wale magaidi.
What kind of weapon?
A magical scroll.
A magical scroll.
Na ndipo sasa mtazamaji, manzi wetu alianza kuelezea.
Like my...
Akamfahamisha sababu ya Hiro Kanagawa kukamatwa na hawa magaidi ni kisa na maana akona a magic scroll. Mtu akamwambia basi nielezee kwa mapana na marefu. Manzi akamwambia upande wa Japan. Upande wa Japan kuna wakati mmoja kuliharibika zaidi. Aha. Ebu elezea kwa marefu na mapana juu kuna kitu na ambayo sielewi. Wewe umesema magical scroll. Sasa umeanza kusema ati kuna pahali kuliharibika. Ebu nielezee.
If you won't consider the moral imperatives, I suppose a financial incentive is my only recourse.
Seriously, do you even understand yourself when you talk?
He's rich.
Sasa hawa wanabonga na mniko upande wa Rovash ni kung'ang'ana tu anang'ang'ana.
This is yours.
Jamoto anafahamisha lazima tuweze kumwokoa hapa basi Hiro Kanagawa.
He's aging.
Naye mniga upande wa Rovash amezusha, sikiza.
He's gone.
Mniga amezusha baya mbovu mwanzo hawa watu ni kubonga wanabonga, badala wamsaidie basi kuweza kuficha zile miili.
It starts to look like suicide.
It won't. I promise.
Okay, fine. We'll look at it.
Okay.
Sikiza mniga.
Wow.
What?
I'm not usually able to convince people to do things.
That doesn't surprise me. Does anybody want to help me with this?
Nyinyi mnakaa hapa mnaongea wakati mimi mnang'ang'ana kubeba maiti ya watu. Majinga nyinyi mnasimama hapa mnakaa mnaongea.
I'm sure this
Akaambiwa enda ukatupe hii miili. Sasa wewe mnapatia mimi kazi ya kwenda kutupa miili. Unataka makatupe miili ya kazi gani? Na mimi mwenyewe ni mtu manafaa kufikiria venye ambavyo Kibra mambo yote itakuwa sawa.
Things.
Watu yote yangu ya Kibra lazima nifanye mambo yao ikuwe sawa. Sawa.
Need the car.
Akaambiwa ndio, wewe ni mtu unaheshimika, lakini enda ukatupe hiyo miili. Mimi nimekubali, lakini lazima watu yangu ya Kibra na Mathare wakae sawa. Ile watu yote kwa upande wa Kibra najua kabisa yeye ni mfuko yangu. Na kama yeye ni mfuko yangu, mimi nasema lazima nitafanyia hawa watu kazi. Sikiza bangi mtazamaji. Ololo yaye. Manza anapiga duru huku jamaa wetu akiamka anamwambia sorry.
It was like
Yani pole yani. Na ndipo sasa jamaa wetu alikuja kumuuliza hapa bila shaka basi manzi wetu, wewe ndio hata. Hebu nipatie hii hadithi vizuri. Juu mimi kama kuna kitu na ambao sijaelewa ni venye na ambavyo nadai kwamba na kwetia hapa ati Hiro Kanagawa ako na magic scroll.
It's a long story.
Kaboni hadithi mrefu na aka bado kanapiga duru.
I think we have time.
Yeah. Kama kuna watu wanapiga duru hivyo, hatuwezi tukakosa wakati wa kusikiza. Na ndipo alianza kuelezea hapa bila shaka basi kwamba na kwetu wakati wa zamani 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 za kale, upande hapa bila shaka basi wa Japan kulikuwa na kijiji. Na kile kijiji kilikuwa hapa bila shaka basi ni cha wavuvi. Sasa manzi akidai ni cha wavuvi, naye yule manzi kwa jina Sadako anadai they were farmers.
If you want to tell the story, tell the truth. They were fishermen. Is that what Oji-san told you?
Okay, whatever. They were people, they were poor, they were being beat up.
Okay, kulikuwa na kijiji cha watu maskini. Okay, walikuwa wanatandikwa na mabandits. Alafu wakati moja kukaweza kuchomoka babu wa Kasiaka.
Fishermen.
Babu wa Kasiaka wakati aliweza kuchomoka, ndipo aliweza kuja akawapatia hapa basi wale wavuvi Magic Kristo fulani. Ile Magic Kristo ikapatia hapa basi wale wanakijiji nguvu za kuweza kutumia makaratasi kama masilaha. Wakaanza kuzitumia kuprotect kijiji chao. Lakini ikafika pahali wakaanza kukosania hapa basi ile Magic Kristo, na kwa hivyo wakaanza kutumia hapa basi ile Magic Kristo, yani nguvu za ile Magic Kristo kupigana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Wakaanza kupigana hapa basi wenyewe kwa wenyewe. Watu kikosi kimoja kikaamua kuficha ile Magic Kristo. Mwanzo waliona itaweza kutumika hapa basi kwa maafa mengi tena zaidi. Mwanzo ilikuwa inahusika, yani inatumika kwa kuangamiza watu na ambao walikuwa innocent.
Track this story if you guys keep arguing.
Kwa hivyo nataka kuniambia sasa, wewe unasema kulichomoka babu Akasiaka. Babu Akasiaka akapatia wanakijiji Magic Kristo yenye iliwapatia nguvu za kufanya makaratasi zikuwe masilaha. Manze akamwambia that is the truth. Okay, endelea. Ndipo aliweza kudai baada ya babu Akasiaka kuona venye na ambavyo ile Magic Kristo iliweza kutumika, ndipo na ambapo aliweza kuichukua na kisha timu hapa basi akaitan, akatumia nguvu zake na akaweza kuifanya iwe maandishi. Unaona? Akaitana, akaifanya ikuwe maandishi. Baada ya kuwa maandishi ikafungwa pahali fulani. Sikiza, ile Magic Kristo ikatumiwa, yani babu Akasiaka akatumia nguvu zake akaifanya ikuwe maandishi na kisha hatimaye akaificha. Baada ya kuificha ikachukuliwa hapa basi na moja kati ya wanakijiji kuchomoka upande wa, yani kwa ukoo wa wanakemejina. Yule mzee hakuwaga na ubaya, kwa hivyo akachukua hapa basi ile scroll na kisha hatimaye basi akaenda akaitupa, yani akaenda akaificha. Na sasa huyo mzee mtazamaji ni huyu Hiro Kanagawa. Naye huyu Sadako anafanyia kikosi cha Mayakuza ama ukipenda mabandit na ambao wanajulikana kama vile Akuma.
Wana Akuma ni wale mabandit na ambao tumesikia mtazamaji kwa hadithi ati walikuwa wanavamia kijiji fulani wakitaka waweze kupatiwa ile magic crystal waweze kuitumia kuweza kukonka na kutawala. Mwanzo ile magic crystal iko na nguvu zake zenyewe. Na kwa hivyo ndipo na ambapo hapa basi jamaa wetu aliweza kufahamishwa, sikiza. Hilo Kanagawa sababu kubwa na ambayo imefanya akamatwe hapa basi na hawa watu. Na wewe utanyamaza. Wewe ni ugukira wewe. Kama kuna kitu na ambayo utafanya ni kunyamaza, utanyamaza wewe. Waigua. Akamkata kidogo. Unaona? Akamkata hapa basi Sadako kidogo. Mwanzo Sadako anabonga mingi. Lakini ndipo jamaa wetu aliweza kufahamishwa kwamba na kweti hichi kikosi kimeishi kutafuta hapa basi ile scroll. Na unaona mtazamaji, Sadako aliuma ile kadi yenye alikatwa nayo na manzi. Hako kakaratasi akakafanya kuwa silaha. Makosa. Akakafanya kuwa silaha. Wololo yaye. Makosa. Wa. Makosa tena, makosa makubwa tena zaidi kisa na maana hapa basi sasa Sadako amepata binu na basi anaweza akajitoa. Sasa hawa na wao baada ya kumfunga Sadako na kisha timu basi wakamweka kwa shawa yani. Kwa nini wanamweka kwa shawa? Mwanzo akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Unaona? Nguvu zake za Kemijin kutumia makaratasi zikiwa kama masilaha zinaisha. Na ndio kisa na maana wanakaa wakimwagilia maji. Sasa naye hapa basi kijana wetu wakati waliweza kudoza Sadako na yeye akaanza kujichomoa mdogo mdogo. Ai, makusha. Walala yaye. Sadako mtazamaji akaanza hapa basi kuchomoka mambo mdogo mdogo. Akaanza kuchomoka mambo mos mos, na itabidi wajichunge na wajichunge tena zaidi kisa na maana hapa basi Sadako ni waya. Waya, waya ya umeme. Itabidi wajichunge tena zaidi hapa basi Sadako asije akajichomoa. Lakini punde si punde mwanzo wetu akamuona, we ni nini unafanya? Ni nini hii unafanya hapa basi basi hizo? Wakamkamata tena na wakamrudisha hapa basi basi, wakamfunga mikono na wakamrudisha kwa shawa. Unaona? Akamwagiliwa maji. Akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Haleluya. Venye naye jamaa wetu wakikaa mbali na manzi wetu, yani akikaa mbali na manzi wetu hapa basi basi, vile vile zile nguvu zake zinaisha. We, Sadako. Sadako ni manzi wa kigaidi na ambaye hapa basi basi ni hatari kubwa. Lakini punde si punde mniga alikuja na kisha timu hapa basi basi akaona pahali na ambapo magaidi wanakaaga, kikosi cha wana Akuma pahali na ambapo kinapoleaga.
The news box is safe. They are not trapping your place. They are not razors, and they do not understand it.
They are not razors? Wait, I think I know that symbol. There it is. So this is a box of e-news readers. So we can read magazines, books, and...
Unaona wamekuja mtazamaji kwa kompyuta yao na kisha timu hapa basi basi wakaona pahali na ambapo magaidi walipo. Mwanzo walikuwa wanachunguza kikosi cha wana Akuma pahali kinapoleaga. Na ndipo niweza kujua kwamba ni kwetu wana Akuma wanapoleaga hapa basi basi kwa library fulani. Unaona wanapoleaga hapa basi basi kwa library fulani. Ai, na mniga anashindwa, mbona hii kompyuta imetupatia hii ripoti? Imetoa wapi? Elewa mtazamaji, kuna kitu unaweza ukapata kwa kompyuta yako mpaka wewe uanze kujiuliza, ai, no ameulia. Juu mniga hakuwa ameanza kugugu ati oh, pahali wana Akuma walipo. Yeye ni kuchunguza tu, alikuwa anachunguza maana ya wana Akuma. Lakini pap akapata mpaka detail za wana Akuma. Haya.
Stop it.
Sasa naye mazoto aliamua hapa bila shaka basi kumtoa nini? Aliamua kulegeza hatua moja. Tumia goma. Aliamua kumlegeza legeza zile mavazi mwanzo. Wamemfunga hapa bila shaka basi usiku kucha. Kwa hivyo anahitaji basi kupata fresh air.
Unaona? Anahitaji kupata hapa basi fresh air huyu manzi basi kwa jina Sadako. Si eti wako na ubaya sana na yeye, ni venye tu yeye anafanya kikosi cha wana Akuma kazi.
Smokers tennis.
Na ndipo manzi alianza kumuuliza leo weli. Juu unajifanya venye umeokoka. Sadako anamuuliza manzi wetu hapa basi Wendy O'Hara. Anamuuliza Wendy O'Hara, juu unajifanya ati venye umeokoka hapa. Kwa nini basi usikuje ujiunge na kikosi chenu? Unajua sasa wewe bado ni wa kabila ya wana, yani wewe ni wa ukoo wa wana Kemijin. Sisi ni watu wa moja, tumetoka hapa basi sehemu moja. Sisi ni watoto wa mababu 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 za mababu zetu, na ambao basi waliweza kupatia kwa hapa basi ile Magic Crystal, na kisha hatimaye wakapatiwa nguvu na ambazo sisi tunajivunia leo hii. Nguvu za kufanya makaratasi zikuwe saraha.
Don't do this. You are going to die. You will.
Maza kama juu ya kusaliti wana hapa basi wana Okuma.
Funny.
You are going to die. Kwa sababu ya kuweza kusaliti wana Akuma, manze, you are going to die. Sadako anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Lakini Wendy O'Hara alimpatia macho tu. Alimpa macho na kisha timu basi akamuosha stara kama hiyo. Okoa kidogo ikane gwithamba gwithamba. Wewe kama kuna kitu utafanya mingi hapa ni kuoga, utaoga. Wakati huo huo sasa mtazamaji, naye hapa basi Mniga alikuja kwa ile kipenda zaidi hapa basi alikamu kwa ile library, kisha akaanza kufanya uchunguzi na uchunge sana kuonekana, kumbe kidogo hivi alionekana. Mniga alionekana. Sasa hapa ni wale unasikia mtu anataka vika visa, unataka 1 max, anti max, Z Z, maana nataka hamu za Kibera Kenyatta Makadara Jogoo mpaka Kibera. Wanafika Kibera kwa watu yangu. Majaribu makaribia mimi hapa. Matajua mawe manakuja bio kuliko risasi. Sawa. Alright. Ala. Haya. Hebu turudi sasa mtazamaji hapa basi tena upande wake naye Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa alikuja akafahamishwa na kiongozi wa Okuma. Itabidi tupatie hapa basi the magic scroll. Mwanzo tutakufanyia mambo na ambayo hautapenda. Tutakufanyia mambo na ambayo hautapenda. Kwa hivyo itabidi tu uweze kutupatia hapa basi the magic scroll.
You will beg me to take the scroll from you.
Yeah, nitakusukumia mateso kiwango kwamba na kweti utaniomba msamaha na utanibebeleza niichukue.
Now.
Na mateso inaanza sasa hivi. Juu unaona kama tunacheka, wacha tuanze mateso. Wacha kwanza tukukate tumbo mara yote imwagike chini ili uone hatucheki.
Or the
Ili uone hatucheki, wacha basi nikukate maini yote iweze kuanguka chini. Kumbe naye jamaa wetu hapa basi Muniga baada ya kufanya uchunguzi ndipo na ambapo aliweza kuiba hapa basi mpaka mitambo ya nini? Ndipo na ambapo aliweza kuiba hapa basi kipenda zaidi hadi mitambo ya footage za CCTV.
The world.
Na ndipo aliweza kuchunguza na wakaona hapa basi wana Okuma.
Nobody goes to libraries anymore.
Except
Wana Akuma.
How can it be to break into a library?
Wana Akuma wanapoleaga hapa basi kwa ile nini? Wanapoleaga hapa basi ukipenda zaidi kwa ile library.
Look, the place becomes a fortress at night. I mean, almost triple the security. So I thought
Na ajabu ni kuwa ukionekana hapa basi karibu na ile library unabebwa juu juu.
they will be there.
Ikiwa na maana kuna kitu na ambacho hapa basi kimefichwa upande wa ndani. Unaona? Kuna kitu na ambacho hapa basi wanawekea ulinzi upande wa ndani.
well, the blueprints and permit history, they have done massive additions to the place, both above and below ground. They added 3 floors above ground and put in a basement underneath the bottom level, then reinforced it on all sides with military-grade steel. So if they're holding grandfather in the city, it's there.
So,
Yeah, kulingana basi na ujuzi na ambao hapa basi manzi wetu ako nao, ni kisa na maana hawa watu wameweza kutengeneza hapa basi ile library design nyingine na ambao basi ni deadly tena zaidi.
maybe get that.
Ikiwa na maana wana Okuma wanapoliaga kwa ile ile library, lakini ni pahali na ambapo kumejificha zaidi.
Nyamoto akamwambia basi kwa kile kuingia kijeshi. Huko kama ni kudunda mazetu tunaingia kijeshi. Kwanza hapa tuko na mniga, mniga mwenyewe haonekani.
It sounds bad if you say it like
Akaambiwa hakuna kuingia kijeshi, lazima tuweze kutafuta hapa basi tukuwe na plani. Zaidi Hiro Kanagawa juu tunajua amefungiwa upande wa ndani. Lazima tukuwe na plani ya kuweza kumbeba. Sasa walienda wakanunua doli ya teddy bear. Unaona? Walienda wakanunua hapa basi teddy bear. Huku wase wetu bado wanafanya mazoezi. Wase wetu wanafanya hapa basi mazoezi. Ala.
What's the library? Yeah, main floor. There's about a dozen computers up there. Which one with the webcam?
Mniga na yeye ndipo aliweza kufanya uchunguzi na akaona hapa basi vizuri tena zaidi venye na ambavyo mambo huwaga inaendelea upande wa ndani. Lakini punde si punde upande wa Ruvash ndipo aliweza kuona kasoso fulani kanapita pita.
Where?
Kuna kamoto fulani kanapita pita stara kama hiyo.
Don't you understand?
Wewe mnataka kusema kitu gani? Sasa hii kasoso mwenye kanapita pita hapa nataka kusema hii kasoso ni mkora. Akaambiwa ndio. Huyu soso kulingana venye na ambavyo anapita pita, huyu sio soso wa kuaminika. Huyu ni soso na ambaye anafaa kuchunguzwa sana. Unaona? Huyu ni soso mwenye na ambaye anafaa kuchunguzwa zaidi.
Yes.
Sasa wewe unataka mimi machunguze soso. Na wewe unajua vizuri sana. Na mtazamaji unaona hapa basi kila kitu na ambacho wanafanya hapa basi huyu Sadako akiwa area. Wanafanya Sadako akiwa hapa basi Aros Nyewezi. Basha. Ala.
So, what's going on with you, Wendy?
Hey, Bafarai. Mbona naona mkiangalia na angaliana na huyu dem mwenye anasema ati ni sister yangu? Hey, wewe unasema kitu gani? Kwani kuangalia mtu ni vibaya? Kama mtu mnaangalia mimi alafu mimi mnaangalia yeye, si sasa kila mtu mnatoshana. Wewe mkiangalia mimi, mimi mnaangalia wewe. Makienda kuangalia mimi tena mnapata mimi ameangalia wewe tayari. Makisema nikumaliza kuangalia mimi mnapata sasa mimi ameangalia wewe zaidi. Makijaribu kuambia mimi asiangalie wewe managoga wewe na mawe. Na unajua mawe ya mjeruhi unakuja bio kama risasi. Inakuja bio kama risasi na iko na nguvu kama ya kobora.
Why don't we skip the night?
Haya. Sasa naye manzi wetu alikuja akamfahamisha Sadako, sikiza. Utatupeleka mpaka pahali na ambapo hapa basi babu yetu amefungwa. What? Inaonekana uko na majeraha zaidi basi kwa mgongo. Ni nani alikufanyia hivi?
Me.
Manza akamwambia ni mimi niliweza kujifanyia hivyo. Mara yangu ya kwanza kuweza kutumia nguvu za kemijina, hivyo ndivyo nilimfanyiaga.
My first time.
Naye manzi wetu akamfahamisha hata mimi niko na alama.
Me on the way down. Mine was a birthday card. This my flaw bounced off the wall and came back on me.
Yeah. Yangu ilikuwa ni birthday card. Nilienda kusherehea nikarusha kisu, kisu kika bounce kikakuja kikanipata. Lakini mwanzo wote nilimfahamisha wacha story mingi. Mimi nataka hapa bishu nipeleke pahali na ambapo Hiro Kanagawa amefungwa ili niweze kumuokoa Hiro Kanagawa. Kisha na maana Hiro Kanagawa ni babu yangu. He is my guka. Na lazima hapa bishi niweze kumuokoa.
But they found us.
Lakini alifahamishwa na Sadako, sikiza.
They were hurting him.
Kucheza na kikosi cha wana Akuma manze, hiyo ni kama kuik. Hiyo ni kama kuweka kidole chako kwa mzinga wa nyuki.
Much.
Ukijuaga vizuri sana utaweza kuwekelewa mishale vilivyo. Wana Akuma wao matangamanya. Wana Akuma wenyewe wanakuwaga hapa barishika basi matangamanya.
Tell me. He was dead. My birthday card was in his throat.
Na ndipo sasa mtazamaji, Sadako aliweza kumwelezea venye na ambavyo aliweza kujiunga na kikosi cha wana Akuma. Akamfahamisha babangu alikuwa na deni ya mayakuza. Wale mayakuza wakakuja na wakaua babangu. Na mimi juu sikuwa na pahali kwingine kwa kwenda, nikaenda kwa nyanyangu. Kwenda kwa nyanyangu nikapata kumbe nyanyangu ni moja kati ya viongozi wa kikosi cha wana Akuma. Kwa hivyo definitely nikajiunga na kikosi cha wana Akuma.
She got a call.
Unaona? Nikajiunga basi na kikosi cha wana Akuma. Na sasa mimi ni moja kati ya very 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 dangerous mercenaries wa kikosi cha wana Akuma.
3.
Mtazamaji, wakati wa zamani wana Akuma walikuwaga mabandit. Unaona? Walikuwaga mabandit.
Na kama walikuwaga mabandit, ina maana hapa barashika basi hawa wana Akuma ni watu na ambao ni hatari kubwa. Unaona? Ni watu na ambao hapa bishi ni hatari kubwa. Wololo yaye. Lakini hata hivyo jamaa wetu waliweza kupora venye na, yani kupanga venye na ambavyo hapa bishi wataenda kumwokoa sasa Hiro Kanagawa, na plani ikaweza kupangwa na ikapangika, na kwa hivyo nyakati za usiku usiku, zikiwa ni nyakati za usiku usiku, hapa barashika basi alikuingilia jamaa wetu, alikuingilia kijana wetu Vincent Mniga, manzi wetu Wendy O'Hara. Wendy O'Hara waliweza kukuingilia hapa barashika basi zaidi, ukipenda zaidi kwa ile library. Mniga sasa akafahamishwa, sasa wewe lazima uweze kufanya kuwe na drama. Juu hii teddy bear inafaa kuwa ndani ya ile library. Sasa mtazamaji, Mniga alichukua hapa barashika basi kile teddy bear akaamua kuingia nacho kwa ile library. Unaona? Alichukua hapa barashika basi ile teddy bear kisha hatimaye hapa bishi akaamua kuingia nayo kwa ile library. Sasa mtazamaji, hebu imagine ukiwa umeenda na teddy bear kwa library. Naye jamaa wetu akafahamishwa leo sasa hapa ni kugoga wanaume kama darama za jeshi la wokovu ama darama za wakulino wakati wa kesha.
Not being here.
Unaona?
Appreciate it.
Ni kugonga wanaume hapa basi kama darama za jeshi la wokovu ama ukipenda darama za wakulino wakati wa kesha. Basha. Aya wewe, Muniga alianza kupiga kelele. Sasa Muniga baada mtazamaji kwa kuingilia hapa basi kwa ile library. Na unaona ni maabara na babasi na kwa imetengenezwa vizuri tena zaidi. Alikuja na teddy bear. Inda. Mtu majaribu muulize mimi swali. Mtu akijaribu kuuliza mimi swali managonga yeye na mawe, na ni mawe yenye manakuja bio kama risasi. Na hii mawe yenyewe mako na nguvu kama ya kobora. Kwa hivyo mtu yote akijaribu kuuliza mimi swali, wewe.
Happy birthday!
Sasa alikuja kisha hatimaye akaanza kuimba wimbo wa birthday. Mimi wanasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Akaambiwa toka. Kamwambia come on man. Mimi ni babi. Nimekuja kuimba mziki wa birthday. Katua nyamaza na utoke. Lakini mtazamaji, hiyo ni kuwazubaisha. Hiyo ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu na wapate nafasi hapa basi ya kuanza kuingia upande ndani. Basha. Basha. Asante. Na mjichunge tena zaidi kisa na maana ardhi ni wizi, kuna kuwaga kumewekwa ulinzi wa hali ya juu tena zaidi na kikosi cha wana Akuma. Basha. Wamesha kuingilia upande wa ndani manzi wetu Wendy O'Hara. Wendy O'Hara wamesha kuingilia hapa basi upande wa ndani cheki. We. Huku fora yani koram zinajifungua design kama hiyo. Wewe. Bas. Wakaona hapa basi ardhi nyewezi lazima ndipo pahali na ambapo kuna njia ya pahali na ambapo wana Okuma wanapoleaga. Aha. Kemajudha na yeye alisikia kukum kum kum, akaanza kunyemelea nyemelea. Kemajudha ile kugogwa aligogwa. Mimi naitagwa Kemajudha. Na mimi hapana machezo, mimi nagogaga mtu vibaya sana. Kemajudha wewe kuchomoko pa wekelewa hapa basi na mwanzi wetu Wendy Inda. We wekelewa na manzi wetu hapa basi Wendy O'Hara. Na kisha we ucio ni mundu uramutora mutu uguo, huyo ni mtu unamotora kichwa namna hiyo. Sasa mimi amekuja hapa sasa wanataka kulipwa. Mimi amekuja makaleta teddy bear alafu makaibia nyinyi wimbo wa birthday. Kwa hivyo sasa mimi amekuja hapa manataka malipo. Na malipo yangu nafaa kunilipa sasa hivi, manake sasa mkikosa kunilipa nitaitisha form 16A. Na nikiitisha form 16A sasa uje kutaharibika zaidi. Kukaitwa bouncer. Mimi ninasema wewe lazima malipo mimi pesa. Ami kila mtu lazima majue mimi kuna wewe. Mimi wanasema lazima nyinyi mtalipa mimi pesa. Na hii ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwokoa hapa baraka basi hilo Kanagawa. Unaona? Hii ni yani ni kuwazubaisha na wazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwokoa hapa baraka basi hilo Kanagawa. Wewe msijaribu kugonga mimi, others mimi watakuitia jeshi yangu ya Kibra. Mataita jeshi yangu ya Kibra na ile jeshi nyingine ya Mathare.
Na ujue sasa jeshi ya Kibra wakikuja hapa, mawe inarushwa inakuja na bio kama ile kurubushta.
Yeah, watch me.
Lakini mniga alichukua hapa basi ile teddy bear. Kisha hatimaye
You are living in the past.
akachomoka staili kama hiyo. Lakini ni plani ili akina jamaa wetu wakikuja, mtazamaji, hapa basi wapate kitu cha kumbeba nacho hapa basi Hiro Kanagawa. Kidogo hivi. Kidogo hivi. Hebu tuone sasa venye na ambavyo mambo itakuwa, kisa na maana akina jamaa wetu, kijana wetu Vincent Wendy O'Hara wamesha kuingilia upande wa ndani, na sasa this time round wamekuja wakiwa wamejihami vilivyo. Kwanza jamaa wetu aliweza kuvalia hapa basi kama samurai. We alivalia kama samurai. Kijana wetu hapa basi Vincent aliweza kuvalia kama samurai. Kisha manzo wetu naye hapa basi Wendy O'Hara. Wendy O'Hara anawavamia hapa basi wale magaidi wa kikosi cha wana Okuma. Wana Okuma, mutatupatia babu yetu. Kama kuna kitu na ambacho mtafanya ni kutupatia hapa basi Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa mutatupatia, mutake musitake. Aha. We. Ala.
If that worked.
Na kisha timu basi wakapata nafasi ya kuweza kuingia mpaka hapa basi upande wa ndani. Cheki manino. Wa. Walala yaye. Kidogo hivi ndipo walikuja na kisha timu hapa basi wakampata mzee wetu basi Hiro Kanagawa. Walikuja na kisha timu basi wakaweza kumpata Hiro Kanagawa. Kwa hivyo fasta fasta ni kuweza kumuokoa Hiro Kanagawa.
Right now.
Sasa mwenye mtu mtazamaji waga anasaidiwa anasema asanti. Sikiza Hiro Kanagawa. Huku nako jamaa wetu upande wa nje. Kabidhiana hapa basi na kile kikosi cha wana Okuma. Wana Okuma wanapelekwa kupelekwa.
Oh, hi.
Hello.
Your grandson?
Mimi ni grandson, mimi ni mjukuu wako.
You are.
I know who you are, but I don't care.
To be rescued. You've risked everything by coming here.
Yeah, mumefanya makosa kubwa sana ya kukuja hapa. Jamaa wetu akashindwa. Si unafaa kusema asante tumekuokoa. Mzee anawaambia mumefanya makosa kubwa sana. Muniga akarudi tena. Mimi mamesema kama mimi mtataka mimi waite ile jeshi yangu ya Kibra, sasa mtajua mimi nikusema kitu gani.
And I'm back.
Na sasa mimi amekuja makoma kasirika zaidi. Na sasa mimi amekubali kuja kuchukua hii dori yangu na kisha mimi matoke na hii dori yangu. Sasa mzee alikuja akaambiwa rĩu mũthee rĩ tũragũkuĩra haha. Mzee akashindwa, mimi ni mzee mkongwe hivi mnataka kuniweka ndani ya teddy bear. Ingia ndani, wacha story mingi. Sasa mimi ni wakati mnakujia teddy bear yangu. Hii dori ni dori na ambayo ni rafiki yangu sana. Hii dori ni rafiki hata kuliko Eta. Hii dori yenyewe ni rafiki kuliko Eta. Wewe! Na kisha timu sasa mtazamaji wakaweza kuchomoka hapa baada kabisa na ile dori. Unaona? Wakaweza kuchomoka na kile kitedi bear. Lakini punde si punde, Sadako wakakamatwa na wakaletwa sasa kwa mdozi wa kikosi cha wana Okuma.
So intriguing. I have known many kinds of mutations in Kamiji, but yours, I think, is my favorite. The magic in your blood gives you power to spark. Oh, it's so sweet.
Na hapa sasa mtazamaji, ndipo na baba hapa bila shaka basi ukipenda zaidi kiongozi wa kikosi cha wana Okuma
It will help us as we make it.
alikuja kuwafahamisha sasa kuna kitu moja na ambacho tu mnaweza mkafanya. Either mtupatie hiyo magic scroll ama mtakufa. Manza akaulizwa wewe ulitoka aje? Manza akawafahamisha mpaka ile ripoti na ambayo mlipata pahali wana Okuma wanakaaga ni mimi niliweza kuandika kwa kompyuta yenu. Na mtazamaji ukumbuke Mniga akiuliza mbona hii kompyuta inawapatia information hata kama hawajaiuliza? Ni kisa na maana huyu manze basi kwa jina Sadako ndiye na ambaye alienda kisha hatimaye akaandika na akaanza kugonga gonga meza. Hawa wakadhania eti manze ni kuhepa anahepa, lakini wao waliingia kwa mtego wake manzi kwa jina la Sadako.
The school.
Lakini mtu anamfahamisha, if you have the scroll give them. Rĩu nĩ kĩũranjĩra kĩmwana.
Hiro Kanagawa ameng'adhia. Hiro Kanagawa, mtazamaji, kama kuna kitu na basi amefanya ni kung'adhia. Ikasemekana jamaa wetu akatwe mikono ili Hiro Kanagawa akubali kupatia na ile magic scroll. Na ikasemekana manzi wetu atanguliwe shasha. Ikasemekana kama kuna mtu na hapa basi anakatwa mkono, itabidi manzi wetu aweze kutanguliwa. Wololo yaye. Itanguliwe hapa bishi kukatwa manzi wetu Wendy Ohara. Wendy Ohara akatwe kidole shasha. Kama mzee amekataa kupatia na hapa basi the magic scroll, jamaa yani manzi wetu akatwe.
No, this is too far. Come on.
Come on, give them. Lakini manzi wetu anamwambia come on, don't do it. Give them. Jamaa wetu anamwambia kama ni kitu tu imeandikwa pahali wapatie. Lakini jamaa wetu hajui maana ya ile hapa bishi magic scroll. Lakini manzi wetu anamwambia daddy, yani grandpa, don't give it out. Mimi nitavumilia. Kama ni kukatwa, mimi nimeshazoea kukatwa. Manzi akajichocha. Sasa kujichocha, Sadako alikata kidole. Cheki. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy Ohara. Ra. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy Ohara. Hai. Walala yai. Na huku mtazamaji unaona hapa basi mzee amekubali. Lakini walikata kidole. Ah. Mzee alikuwa amekubali kupatiana, lakini juu ya hivyo walikata kidole. Ui. Lakini mtazamaji unaona venye huyu manzi amejikausha. Na kisha mtazamaji Sadako akamwambia I'm sorry, I'm just following orders. Pole, mimi nafuata orders. Toka. Wololo yai. Mzee akawafahamisha sasa hii magic scroll iko kwangu, kwa hivyo mkinipeleka kwangu nitaweza kupatia hapa basi kupatia na hii magic scroll. Mzee akaambiwa tuambie pahali iko. Kama iko kwako tuambie ni wapi. Otherwise tutakata huyu kijana kidole sasa. Nigumutinia kiara ringi. Hayai, nitakata huyu mwingine kidole.
No.
Show us now. Kama iko kwako then itabidi basi uweze kutuonyesha. Magic scroll kidogo. Jamaa wetu alianza. Mna shida hapa mkitutinia shiara mnatukata vidole namna gani? Kitabu chiko na kisha basha. Kawanza shasha. Ba ba hey basha. Twende shasha. Mnakata nani vidole? Vidole ni nyinyi mlitupea ama tulipewa na Mungu? Ala. Na mnatukata vidole namna gani? Lakini mtazamaji hapa basi Hiro Kanagawa aliwafahamisha, sikizeni. Itabidi nyinyi muweze kuchomoka, muende mkafiche hapa basi ile magic scroll. Mimi wacha niweze kuwazubaisha hawa watu. Wacha niwazubaishe manze, nasema hapa basi wewe ni babu yangu, you are the only family that I have. Itakuwaje basi unataka hapa basi kuachwa? Muthena wapi yake? Bara ni jamano. Vita ni hesabu. Vita mtu huwaga anapigana na hesabu, lakini sasa mzee utapigana upigane namna gani na hawa watu wote? Nataka kupigana hapa basi na watu wengi na uko peke yako. Lakini kuna kitu moja mtazamaji, na hapa basi Hiro Kanagawa amedai kwamba na kweti ile magic scroll iko hapa kwa hii nyumba.
Do you still have the laptop in the car?
You're wasting your time. There's barely anything electrical in this house.
Exactly. If you were a Kamijin and you wanted to hide something from another Kamijin, where would you put it? Behind the one thing they assume you don't use, technology. There's a hackable network in this house. We just missed it the first time.
Bas, Jamaa akafahamisha sasa hapa basi kama kuna kitu na ambapo basi itabidi tuweze kufanya ni kuchunguza pahali na ambapo ile hapa basi magic scroll ilipo.
I am telling you, we didn't even have a...
Lakini manze kamfahamisha hapa hakuna kitu yote na ambayo inakuwaga electronic. Hapa hakunaga electronics.
What was that?
Lakini punde si punde wakasikia kuna pahali kumefunguka. Kwani kuna tumilango twingine turugu fetu kwa aro nyeusi ama namna gani?
Juu wamesikia kuna pahali na ambapo kumefunguka. Na ni kweli mtazamaji, ara zenyewe hizi richa na kuwa hapa basi wao wanaamini kwamba na kuetea kuna kitu yote na basi ni electronic na ambayo iko ara zenyewe hizi. Muniga aliwaambia kujeni kamuni venye na ambavyo mumekamu mwanzo hapa kuna maneno. Ndipo walikuja wakapata hapa basi picha zao wakiwa watoto wadogo. Hiro Kanagawa alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia kina kijana wetu hapa basi ni watoto wa watoto wake. Unaona? Alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia hapa basi akina kijana wetu ni watoto wa watoto wake. Na kwa hivyo aliweza kuhifadhi hapa basi picha zao ardhi zenyewe hizo. Sasa ni wakati jamaa wetu wanaamini kwamba na kwetia Wendy O'Hara ni dadake. Lakini wakafahamishwa wacheni kutabasamu, mwanzo magaidi wanakuja. Wacheni hapa basi kuzubaa kisa na maana hapa bishi magaidi wanakamu. Na ndipo waliweza kutazama wakaona kuna picha fulani ya kipekee na ambayo iko ardhi zenyewe hizi. Ala, kunayo picha ya kipekee na ambayo hapa basi iko ardhi zenyewe hizi. Jamaa wetu akasema hii picha pahali na ambapo inaonekana iliweza kupigiwa ilikuwaga ni miaka mingi sana iliyoweza kupita, lakini pahali penyewe jamaa wetu wanaelewa ni wapi, na kwa hivyo wakaamua kuelekea sehemu zenyewe zile. Sikiza, wakaamua kuelekea sehemu zenyewe zile.
And the skull is here too?
No, I would have recognized it.
You haven't seen it for like 15 years. This is it.
Well, you could keep an eye on it.
But I don't see anything.
Guys!
Na kwa hivyo ndipo walikuja na kisha tume sasa mtazamaji wakaona vizuri tena zaidi hapa basi basi ardhi zenyewe hizi.
Wait,
Kunayo hapa bishi ukipenda zaidi kunayo mark ama ukipenda zaidi kunazo maandishi fulani, na ina maana hapa basi basi ardhi zenyewe hizi huenda ndipo pahali na ambapo ile magic scroll ilipo. Sasa naye Munika anazusha. Sasa nyinyi wanaambia mimi mkaja mwingie ndani ya maji. Na mnajua vizuri sana mimi na maji ni watu na ambao tunasikizana kabisa. Manake mimi wakienda kukamata ile samaki kubwa wanaitwa buta. Mkikamata ile samaki kubwa wenyewe mnaitwa buta. Mimi mnakujaga mnaingia ndani ya maji. Na kisha mnapigana na hiyo samaki vita moja kwa moja. Mpaka ile buta mnakubali mimi makule yeye. Na ndipo jamaa wetu uliweza kufanya hapa basi basi kuwafahamisha enyewe hapa basi basi ndipo pahali na ambapo scroll ilipo, na yenyewe ndio hiyo. Ala, scroll mtazamaji waliweza kuipata, yenyewe ndio hii shasha. Hii ndio kikosi cha wanaokuma kinataka na kimeishi kutafuta. Basha. Basha.
Thought I would actually see
Scroll yenyewe ndio hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ambao hapa basi basi imeishi kutafutwa na kikosi cha wana Okuma.
the scroll.
Sasa kama bichukua hapa basi basi hii magic scroll.
I am.
Lakini jamaa wetu akamwambia come on, you're my sister.
Fine.
No!
No, sitakubali kuchukua. Manze akamwambia come on, ichukue. Wacha mimi nikae hapa nigoje magaidi mozo. I can fight better than you.
I don't give a about some stupid scroll.
You have to be the guardian now.
Yeah, you have to be the guardian. Jamaa wetu anamwambia Dreda, mimi sitaki kuwa guardian. Come on, take it. Ichukue. Manze akamkata kidogo stara kama hiyo, na kisha timu hapa basi basi akajipaka damu ya jamaa wetu. Rĩu rĩ maya nĩ magongona ma mũthemba ũrĩkũ ũraruta rĩu? Hii ni kafara za aina gani unatoa?
Please.
Tafadhali.
I need you to do this for me.
Nataka uchukue hii scroll na ukuwe protector wake. Wacha mimi nigoje magaidi, kama watakuja itabidi nipigane na wao. Mwanzo mimi ni mdedri kualiko.
House.
Lakini jamaa wetu alimwambia come on.
I let you win.
Sure you did.
Itakuwaje unataka hapa basi basi nikuache wakati tu nimejua kwamba na kwetu wewe ni dadangu? Unatakaje basi niweze kukuacha? Lakini manza namwambia ke brother, kuna pahali na ambapo inafikaga you let go chenye na ambacho unapenda. Hata kama unapenda kitu aina gani, hata kama hapa basi basi unapenda mtu design gani, lazima kuna pahali kunafikaga unasema let it go ili uweze kuokoa situations.
Akakuingilia Sadako. Manzi wetu akatengeneza swadi na akamfahamisha sasa it is now or never. Kwa nini ametengeneza uswadi na jamaa wetu akubali? Kisa na maana alijipaka damu ya kijana wetu. No? Aliweza kujipaka damu ya kijana wetu hapa bila shaka basi kijana wetu Vincent. Basha. Ba. Ba. Basha. Manzi wetu Wendy Ohara na Sadako, bila kusahau naro picha letu ikuwa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. We ala ikitanzisha manzi wetu Wendy Ohara na Sadako. Lakini Sadako alimwambia manzi, mimi nitakuua, mimi nikukuua, nitakuua mwanzo, mimi mwenyewe ni kemoda, mimi ni kukumada, nitakumada, kisa na maana hapa bila shaka basi mimi mwenyewe ni kemoda. Manzi akamwambia kama ni kuniua unaniua, then wacha hadithi mob, kama ni kuniua itabidi unimalize, otherwise ukinipatia nafasi hapa bila shaka basi itabidi nikabiliane na wewe vilivyo. Bas oya kamata walalalala asa dudhorano wewe mpaka anodano. Wanapigana hapa bila shaka basi vita ya kienyeji, dudhorano na anodano. Kisha akamunyonga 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 hapa bila shaka basi Sadako. Sadako akanyongwa na manzi wetu hapa bila shaka basi Wendy Ohara. Wendy Ohara amekasirika, nyongwa na ni ndani ya maji, nyongwa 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 nyongwa, akanyongwa huku manzi akasema wacha nikunyonge, kesi baadaye. Wacha nikunyonge lakini kesi ikuwe baadaye. Mpaka manzi akawezwa. Lakini sasa ikasemekana hapa bila shaka basi jamaa, yani manzi wetu waweze kumalizwa, lakini right on time kijana wetu Vincent alikuingilia, kisha akamwambia ni scroll unataka? You want the magic scroll?
I'm not losing my whole family over this stupid thing.
Come get it. Si utakubali kupoteza familia yangu juu ya hii kitu ya ujinga, kwa hivyo come get it. Ndio hiyo. Na akampatia ile scroll. Lakini kiongozi wa kikosi wana Okuma alidai no, it can't be. Itakuwaje hapa bila shaka basi iko blank? Unless ukuwa umeisoma ndio kisa na maana iko empty. It is empty.
You can't.
Lakini manzi akasema it can't. Jamaa wetu akamwambia yes, I read it. Nimesoma hiyo scroll na sasa the Kemejin magic,
But I think it's
nguvu zote za Kemejin ziko ndani yangu. Basha! Akainua muswadi star kama hiyo na kisha akamwambia hapa bila shaka basi kiongozi wa wana Okuma, kwa makosa yote na ambayo umekuwa ukifanya kuangamiza watu na kumaliza hapa bila shaka basi watu innocent, akakatwa kichwa. Kiongozi wa kikosi cha wana Okuma alikatwa kichwa kikatenganishwa na mwili. Wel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 e. Ala, hawakuona hivyo. Gai, huyo ni tajiri yetu amekatwa kichwa na Yohamu Sakebera Kenyatta wakaumelia.
What have you done?
Lakini jamaa wetu aliulizwa, what the hell have you done?
Wendy,
Get away from me.
Usijaribu kunikaribia.
I had no choice.
Lakini kijana wetu alimwambia hakuna kitu kingine na babasi ningefanya, lazima ningeweza kuprotect hapa basi hii burungo. Badala watu washida wakipigania kitu, sasa wache wapiganie mtu. Baada ya mwezi moja.